Naam, bwana Harmonize Konde Boy bwana, hii ni siku ya pili mfululizo inaelekea siku ya tatu bwana. Ni kwamba Harmonize siku hizi kila akiposti, akiweka posti au akiweka ujumbe katika Insta story yake, tunakutana na jambo moja tu, wala si kitu kingine, ni kwamba zile safari za majim na nini siku hizi zimepungua kabisa na lifestyle ya Harmonize imebadilika kwa kiasi kikubwa. Yaani Harmonize kila akiweka posti katika Insta story yake anaonekana akiwa yuko studio. Umeona bwana, eh? Ni kwamba Konde Boy kila akiweka posti mpya katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Mnyamwezi anaonekana yuko studio, yuko booth, anatengeneza ngoma. Bwana, hii inaonyesha kwamba kuna mawili, kuna conspiracy mbili ambazo zimeanza kuzungumzwa huko mitandaoni kufuatia kwa hivi vitu ambavyo tumeanza kuvishuhudia kwa Konde Boy. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba wadau bwana wanadai kwamba kuna possibility kubwa sana Harmonize bwana, issue ya Diamondplatnumz wimbo wake wa Komosava kwenda kimataifa ni kama vile Harmonize naye pia anatafuta benga ambayo inaweza ikampeleka na yeye kimataifa kama the way ambavyo Diamond anavyo make moves in international level kwa sasa hivi. Lakini kitu cha pili ni kwamba bwana, hii ni kutokana na kwamba penzi limevuja tena. Nikisema kwamba penzi limevuja tena namaanisha kwamba Harmonize bwana sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba ameshatemana na mrembo POSHY Queen. Kwa hiyo wadau bwana wakawa wameshaelewa kwamba kwa namna moja au nyingine kwamba ni issue ambayo ilikuwa inaeleweka kabisa kwamba Harmonize ili atoe hiti lazima awe katika devastation situation. Yaani kwamba Harmonize ili atoe ngoma kali iende lazima awe katika stress za mapenzi. Harmonize akiwa na furaha kwenye mapenzi huwaga anatoa nyimbo za bata, nyimbo ambazo hazina uzito, nyimbo ambazo ni nyepesi. Lakini akiwaga broken heart, jamaa huwaga anaandikaga vitu ambavyo kiukweli ukisikiliza wewe mwenyewe unakaa chini. Ana uwezo mkubwa sana wa kuandika, wa kutoa melody ambazo hujawahi kuzisikia popote pale. Yaani melody ambazo Harmonize anaziandikaga kipindi ambacho ameachika au ameachana na mpenzi wake, huwaga hata ukienda kusikiliza nyimbo za Kihindi au za Kipalestina huwezi ukasikia kwamba kuna msanii ambaye ameimba melody za namna hiyo. So hicho ndo kitu ambacho wadau huko wanakuambia kwamba Harmonize sasa hivi ameachana na POSHY, sasa subirieni mziki mzuri. Na ni kweli kabisa kama the way ambavyo viashiria vinavyoonyesha kwamba Harmonize sasa hivi anaonekana yuko studio 24 hours. Yaani sasa hivi ni kama siku ya tatu hii inaelekea mfululizo, Harmonize yuko studio anapika ngoma nyingine. Kwa hivyo basi wadau wamedai kwamba hii ni dalili nzuri kwa Harmonize kuonekana kwamba yuko studio, na ukizingatia kwamba hivi karibuni tunakumbuka kwamba kuna issue ambayo ilitokea ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize na POSHY Queen wameachana kwa sababu kila mtu amemlamba mwenzie block. Lakini ukiachana kwamba wamelambana block, kitu ambacho kingine ambacho tumekinotice kutoka kwa Harmonize ni kwamba tumeona kwamba inasemekana kwamba ugomvi ulianzia siku ile ya Yanga Day, na detail kuhusiana na ugomvi huo nilikuletea hapa hapa Trend TV. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba bwana, sababu ambayo ilisababisha POSHY Queen na Harmonize kuachana ni nini? Ni swala dogo tu aisee, inasemekana kwamba ni wivu tu wa mapenzi, ambapo POSHY Queen baada ya kutoka pale siku ile uwanjani siku ya Yanga Day ni kwamba walienda katika after party. Sasa huko katika after party akaonekana POSHY akiwa anamiminiwa champagne na mwanaume mwingine, kitu ambacho Harmonize kikamfanya akasirike na kumind kwamba imekuwaje bwana, huyu mwanaume anakumiminia wewe champagne na wewe unafurahia, bwana, kuna nini kinaendelea? Kwa hiyo Harmonize akaanza kuspeculate kwamba huenda kukawa kuna mambo fulani hivi yanaendelea baina ya huyo jamaa na POSHY Queen. Kwa hiyo huo ndio ugomvi ulipoanzia, na hata walivyorudi majumbani kwao basi moja kwa moja ni kwamba Konde akaenda nyumbani kwake Salasala na POSHY akaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo wakawa kama vile wametengana, picha ndo zikafutwa hapo asubuhi, na asubuhi kila mtu akawa amemunfollow na kumlamba block mwenzie. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anaonekana kwamba yuko single na POSHY pia the same thing. Na POSHY alitangaza kabisa siku moja tu baada ya kuachana na baada ya hizo rumors za yeye na Harmonize kuachana, POSHY akaeleza kwamba yuko divorced, yani ameachika. So tukirudi kwenye history, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alivyoachanaga na Kajala ndipo alitoa hit song ya mwaka 2023. Tunazungumzia Single Again. Ilikuwa ni moja kati ya track ambazo kiukweli ilikuwa ime take over the Africa, na hata tunaweza kusema kwamba ilikuwa ime take over almost the world, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa imehiti ndani na nje ya bara la Afrika. Umeona bwana, lakini kwa mwaka huu hapa hatujamuona Harmonize akiwa ametengeneza ngoma nyingine kali kama ile, lakini tunakumbuka tu kwamba Diamond ndiye ambaye sasa hivi anatamba na nyimbo yake ya Komasava. Kwa hiyo wadau wengi sana walishaanza kulalamika huko mitandaoni, wakasema kwamba bwana, tunasubiri Harmonize aachike atoe ngoma kali. Tunasubiri Harmonize aachike atoe ngoma kali. Sasa hivi ameachika kweli na tumeanza kumuona akiwa yuko studio. Ngoja kwanza usikilize hapa, kuna kijana alielezea hiyo issue kwamba Konde akiachika anatoaga hit song. Kwa hiyo sasa hivi wadau, naona wale wadau wa Harmonize wamekaa mkao wa kula kwa vile ameachana na POSHY na sasa hivi anaonekana anashinda studio, watu wanasubiri ngoma ya mwaka. Au vipi bwana? So hebu msikilize hapa kijana kwanza, huyu hapa alizungumzia hilo swala na aliliibua mjadala mzito sana mitandaoni kwamba Konde akiachikaga anatoaga ngoma kali.
Hapa Raman, unamcheki huyu mshikaji, unamcheki? Hapa sasa hivi yuko kimya kabisa, kimya kabisa. Aachwe sasa. Sikamficha nyuma hapo. Aachwe. Playlist ya album 10 zinamwongelea DX, mateso aliyoyapitia, nyimbo 5 za kumove on. Huyo ndo Harmonize. Raman.
Yeah, so hivyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana kwamba Harmonize akiachika bwana huaga anatoaga magoma fulani hivi ana feelings na nini na vitu vingine kama hivyo. So baada ya Harmonize sasa hivi kuonekana kwamba yuko anakesha studio na Harmonize ameachana na POSHY, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka nikuelezee hapa kitu ambacho ameripoti. Wameandika kwamba siku ya pili leo Harmonize yuko studio na hii imetokea baada ya kuachana na mpenzi wake POSHY Queen. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wanasubiri ngoma. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hii issue kuwa ni mada ambayo imetrend huko mitandaoni kumhusu Harmonize, hususan baada ya kuachana na POSHY. Kuna mtu amesema kwamba bwana, nimemkuta Kajala anacheka chooni. Kuna mtu hapa anaitwa Freddy Tronics ameandika hivyo. 1Y 2194 amecomment na yeye ameandika kwamba bwana, jiandaeni na Konde Gang FC wanakuja na hit song siku sio nyingi. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, hapo bonge moja la ngoma linakuja kupikwa, subirini muone tutasikia. Kwa mtu anasema bwana, tunasubiri hilo dubwana la kumkandia POSHY kwanza, alafu tufanye mambo mengine international. Wadau wanakuambia hivyo. So hiyo ni comment nyingine ambayo tumekutana nayo. Watu wanakuambia kwanza hapo Harmonize sasa hivi anaonekana yuko studio, mara nyingi atakuwa anatengeneza ngoma kwanza ya kusema maovu ambayo POSHY alikuwa anamfanyia, lakini pia baada ya hapo sasa atatoa ngoma nyingine ya kwenda nayo mjini. Haya, kwa mtu mwingine sababu bwana anatengeneza album muda si mrefu ambayo inamuhusu POSHY Queen. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Konde anataka kutengeneza album ya kumuhusu POSHY baada ya kuachana naye. Kuna mtu mwingine anasema hapo utasikia mziki mzuri jamani, sio muda. Huyu anaitwa Olayo 255 anasema kwamba bwana, mziki mzuri utasikika kutoka kwa Konde muda si mrefu. Kuna mtu anasema bwana, hizi ngoma zitakuwa kali sasa hivi, subirini muone hayuko kwenye mapenzi, jamaa huaga anafanya kazi. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamekariri hivyo kwamba Harmonize akiwa hayupo kwenye mapenzi huaga anafanyaga kazi nzuri. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako na kubaliana na hili ambalo wadau wanalizungumza huko mitandaoni au la. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.